Kijana mmoja ahukumiwa kwenda jela miaka 25 huko mkoani Iringa kwa kosa la kukutwa na nyara za serikali ambazo ni ngozi za chui. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba mamlaka ya wilaya ya huko Iringa imemhukumu Bwana Ezekiel Kasenegala kifungo cha miaka 25 jela au kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 163.670 baada ya kumtia hatiani kwa kukutwa na ngozi mbili za chui zilizokuwa na thamani ya kiasi cha shilingi milioni 16.367. Aidha, Bwana Ezekiel Kasenegala ambaye ni mkulima na mkazi wa Lulanzi, wilaya ya Kilolo huko mkoani Iringa, mwenye umri wa miaka 35 alikamatwa na polisi akiwa anauza ngozi hizo kwa shilingi 500,000 kwa kila moja. Taarifa zinaendelea kusema kwamba mapema leo hii hakimu mkazi mkuu Bwana Saidi Ali Mkasiwa amesema mtuhumiwa alikamatwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020 eneo la Ipogolo na amekutwa na hatia ya kukutwa na ngozi hizo mbili za chui. Wasamaria wema walilitaarifu jeshi la polisi, ndipo wakaweka mtego wa kumkamata Bwana Kasenegala wakijifanya ni wanunuzi wa ngozi hizo za chui. Mwendesha mashtaka wa serikali ya Tanzania Bwana Alex Mwita ameiomba mahakama kutoa adhabu kali ili iwe fundisho kwake na jamii yenye matendo kama hayo. Awali mtuhumiwa aliiomba mahakama impunguzie adhabu kwa sababu ni kosa lake la kwanza na amefanyiwa upasuaji, hivyo hawezi kufanya kazi ngumu na ana familia kubwa yenye watoto 6 na wote wanamtegemea yeye. Lakini hata hivyo mahakama imemhukumu kifungo cha miaka 25 au faini ya kiasi cha shilingi milioni 163.670 mtuhumiwa huyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.